Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, karibu sana kwenye vipindi ambavyo tunaendelea kukujuza kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika maonyesho haya Nane Nane. Tuko ukingoni sasa, siku 8 mfululizo tukiwa katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mwishoni mwa siku hii ambayo ni tarehe 8, basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefunga maonyesho haya rasmi kabisa. Lakini tukaona hapana, tukatembelea katika banda moja kati ya mabanda mazuri, nalo ni banda la mfuko wa jamii kwa watumishi wa umma. Na hapa tumeona basi tuzungumze na mkurugenzi mkuu wa mfuko huu wa jamii kwa watumishi wa umma PSSSF, ndugu Hosea Kashimba. Yeye anataka kuelezea kwanza anaonaje maonyesho yamekwendaje, lakini anahitimisha hapa nini wito wake kwa watumishi wa umma ambao kimsingi ndio wanachama wao. Lakini mwishoni pia hapa nikwambie kwamba kama unakumbuka mwaka jana alishakuwa washauri pia wale ambao ni watumishi wanakwenda kustaafu nini wafanye, wakulima wafanye nini, je, waingie kwenye ukulima wanapostaafu? Basi Hosea Kashimba atatuambia hapa, mkurugenzi mkuu wa PSSSF. Karibu sana. Mimi naitwa Jackson Sekieta.
PSSSF kama ulivyosema inayo majukumu manne ya kufanya. Jukumu la kwanza ni kuandikisha wanachama, lakini jukumu la pili ni kukusanya michango. Jukumu la tatu ni kuwekeza michango hiyo, lakini jukumu la nne ni kulipa mafao. Kwa leo naomba nijikite kwenye eneo la uwekezaji. Tuko hapa Nane Nane Mbeya kama sehemu ya wadau muhimu katika sekta ya kilimo na mifugo, kwa sababu moja tu kwamba na sisi tunao mchango mkubwa katika kuhakikisha kilimo na mazao ya mifugo yanaongezewa thamani. Kwa kufanya hivyo, tutalenga kufikia ile azima ya serikali ifikapo 2030 kwamba sekta ya kilimo iweze kuchangia angalau 10% katika pato la taifa. Kama nilivyoanza kwa kusema, moja ya eneo ambalo tunawekeza ni eneo la viwanda. Tunacho kiwanda cha tangawizi kule Mamba Miamba Same. Na kama ulivyoona kuna tangawizi ambayo inauzwa hapa. Eneo hili linawagusa wakulima moja kwa moja wa tangawizi nchini Tanzania. Kiwanda kilichoko pale ni kikubwa, kinatosha kuchakata tangawizi inayopatikana kule Same, lakini pia inayopatikana sehemu zingine kama Songea ambako pia wanalima tangawizi. Kwa kufanya hivyo, tutaongeza thamani ya tangawizi au zao la tangawizi kwa mkulima na kwamba atanufaika na zao hilo. Lakini pia kwenye eneo hilo la kilimo tuna uwekezaji katika kiwanda cha chai Mponde kule Lushoto. Kiwanda hiki tumeingia ubia na wenzetu wa WCF. Kwa kuwezesha kiwanda hiki ambacho kilikuwa kinamilikiwa na serikali siku za nyuma, tutaweza kuongeza thamani ya chai kwa maeneo ya watu wa Lushoto, na hivyo tutakuwa tumesaidia kuchangia katika pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Eneo ambalo jingine ambalo tunashiriki ni eneo katika mifugo. Mifugo yetu tunajua tuna ng'ombe wengi na mbuzi wengi, lakini pia kuna ngozi. Tunacho kiwanda au machinjio ya kisasa pale Nguru Morogoro. Machinjio haya ni ya kisasa na tumelenga kwa soko la ndani na la nje. Tunaweza kuchinja ng'ombe 100 kwa siku, lakini mbuzi 1000 kwa siku katika kiwanda hiki. Kiwanda hiki kiko tayari na tunaamini kwamba kitakapoanza kufanya kazi sasa rasmi mwezi mmoja ujao, tutaweza kupata kuuza nyama ya kutosha, nyama yenye kiwango cha juu cha kukidhi soko la kimataifa, lakini pia kusaidia wafugaji kuwa na soko la hakika la ng'ombe na mbuzi na kondoo eneo lile la Morogoro. Utaona hapo napo tutakuwa tumeongeza thamani ya wanyama wale kwa kunenepeshwa na kuwa na kilo za kutosha na thamani wana ubora wa nyama ile na kuuzwa katika soko letu la ndani na la nje. Tunacho kiwanda cha ngozi na bidhaa za ngozi kule Karanga Moshi. Kiwanda hiki ni kikubwa sana katika eneo letu la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tuna hakika pale mazao ya ngozi yanayopatikana yatapata kuongezewa thamani, ngozi iliyokuwa inatupwa itapata mahala pa kuuziwa, na hivyo tutakuwa tumesaidia kuongeza mzunguko wa fedha kwa wafugaji, lakini pia mahitaji na manunuzi, matumizi ya viatu na bidhaa za ngozi pia nayo yataongezeka na ubora utaongezeka. Utaona jinsi ambavyo kwa kuangalia mnyororo huu wa thamani, thamani ya bidhaa za wakulima na wafugaji zitakuwa zimeongezwa, Lakini pia mfuko utapata mapato yatokanayo na uwekezaji ule ambayo yataongeza thamani ya mfuko, lakini kuboresha mafao kwa watumishi wa umma.
Na mkurugenzi, tunaona kuna watumishi hawa ambao kimsingi ni wanachama wa PSSSF. Wanapoamua sasa wamestaafu sasa na kuamua kujikita katika haya ambayo umeyazungumza, unadhani itakuwa na tija kiasi gani?
No, wanapostaafu kwa vile kwenye soko la wakulima na wafugaji, definitely mfanyakazi aliyekuwa amezoea kufanya kazi ofisini akianza mapema kuanza kilimo au ufugaji, anapostaafu ni rahisi kuendelea na kilimo na ufugaji kwa nafasi nzuri zaidi, lakini pia kwa tija zaidi, ili aweze kufanya hivyo kwa ubora baada ya kumpa mafao. Yes, mafao yote hatumshauri ayatumie kwenye kilimo yote na ufugaji, lakini atakuwa pia na mtiririko wa fedha mwingine utakaomwezesha kuishi maisha bora zaidi akiwa amestaafu, akipokea pensheni yake kutoka PSSSF.
Na sasa mfuko huu tunaona kabisa sasa tunahitimisha maonyesho haya Nane Nane na PSSSF mlikuwepo hapa, wanachama mwatembelea hapa. Nini sasa mikakati na mipango kwa maonyesho mengine ya Nane Nane? Ni kipi mtakuja nacho kipi ambacho labda watumishi waweze kukitegemea, lakini pia wale ambao watakuwa ni wananchi wa kutembelea eneo hili wakitegemee, hususan kwa haya ambayo mmeyazungumza mnakowekeza huko?
Na kikubwa zaidi tunategemea kutoa elimu zaidi. Yaani tunategemea hapa mtu akitutembelea tumpe elimu inayohusiana na mambo ya mafao na kustaafu na elimu ya hifadhi ya jamii kwa ujumla, lakini pia kwa wale ambao wanakaribia kustaafu, kujiandaa kustaafu, tutaona namna nzuri ya kuweka kibanda kingine kidogo cha elimu. Mtu akifika hapa basi apate elimu, akitoke hapa ajue nini kitafanyika baada ya yeye kustaafu, na hiyo itakuwa ni manufaa zaidi kwake yeye, lakini pia kwa mfuko pia kwa ujumla.
Na mtazamaji, umemsikia kwa uzuri kabisa mkurugenzi wa mfuko wa jamii kwa watumishi wa umma PSSSF akieleza mipango mikakati, lakini namna gani wameweza kuwekeza katika maeneo mbalimbali kuweza kusaidia wakulima, wafugaji, hususan vijana na wale ambao wanakwenda kustaafu, wajikite kwenye kile kitu ambacho kimsingi wao kitaweza kuwasaidia mara baada ya kutoka katika kazi zao walizokuwa wakizifanya. Basi ngoja nimkaribishe afisa uhusiano wa PSSSF na yeye kimsingi aweze kukushukuru, lakini pia kuwashukuru wanachama na wananchi waliotembelea banda hili la PSSSF katika maonyesho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya.
Naitwa Rehema Mkamba, ni afisa uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF waliotembelea katika banda letu la PSSSF katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya. Tunawashukuru sana na wananchi wote kwa ujumla waliofika hapa kupata huduma mbalimbali na zaidi kupata elimu ya hifadhi ya jamii. Kwa hapa Mbeya PSSSF ofisi zetu zipo katika jengo la NHIF. Kwa hiyo wale ambao wako Mbeya wanapenda kupata elimu au wana shida tofauti tofauti wafike katika ofisi zetu na watakuta maofisa watakaowahudumia vizuri. Sisi PSSSF tumejiwekea utaratibu kwamba mwanachama yeyote anayefika katika ofisi zetu akiwa na tatizo lolote lazima tutatue shida zao. Mwanachama anaondoka ofisini akiwa ameridhika. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana PSSSF. PSSSF tunasema leo, kesho pamoja.
Unawaona nyuma yangu ni wafanyakazi wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma wakiwa wanapata picha ya pamoja na mkurugenzi mkuu wa PSSSF kimsingi wakiwa wanahitimisha maonyesho haya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2022 hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, naitwa Jackson Sekiete.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.